Karibu sana Profesa, na Prof ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. Most welcome.
Asante sana.
Habari ya Wednesday, namna gani Wednesday?
Wednesday ni nzuri na nashukuru kufika hapa kwa Radio 47.
Hapa ndipo. Sasa hivi siku yako inaanzaga namna gani? Like, what is a typical day in your life?
Siku yangu inaanza mapema sana sana, mimi huamka kitu 5. Alafu nashukuru Mungu kwa kuniamsha. Alafu naanza kujitayarisha kwenda kazini. Ninatoka kwa nyumba kama saa 1 hivi. Watoto wangu ni wazima, kwa hivyo hakuna mtu anataka mimi nimtayarishe. Alafu ninafika kazini kama saa 1:30 hivi. Ninaanza kufanya kazi yangu, kujibu maemail. Alafu ninagojea wanafunzi wakiingia, kwa sababu mimi ni mwalimu wa University of Nairobi. Sasa ndio tunaanza siku.
Okay, kwa hivyo you're lecturing at University of Nairobi.
Of Nairobi, Yes.
Okay.
Yes.
Alafu sijui kama ushai kuambia unafanana sana na Profesa Wangari Maathai. Like, I'm even surprised that kuna mtu mwingine amewahi kuambia hicho kitu.
Sana.
Yani you look like, sijui.
Yani like ni copy and paste.
Yani I am very surprised kwamba hakuna mtu ameshai kuambia hicho kitu ever before.
Wanafanana yani.
Lakini nafurahia kuwa associated na mama kama huyo, mama
Ndiyo.
Ama ali create impact.
ngangari kama huyo.
Eh.
Kwa hivyo you're not related at all, at all, at all.
Hapana, lakini the only relationship, tunatoka Nyeri County. Sisi wote hapo ndio nilizaliwa.
Ah. Okay.
Okay. Sasa before tukujue kwa undani zaidi, quantity surveying in Kenya. Hii quantity surveying ni kitu gani hichi? Pengine what do you guys deal with? Na unaweza tu ukatuelezea kwa kifupi na kwa njia rahisi sana kwa sisi ambao tumesoma teka tu tukasema wow.
Wow.
What does this entail?
Quantity surveying kwa Kiswahili sanifu inaitwa mkadiriaji wa majenzi. Vile tunafanya sisi ni kama unataka kujenga nyumba, sisi ndio tutakwambia itakuwa pesa hizi. Sisi ndio tunaweka cost.
Okay.
Ah.
Alafu pia tutakwambia kama unataka kujijengea wewe mwenyewe, utanunua mawe mangapi, utanunua dirisha ngapi, utanunua kokoto ngapi.
Ngapi?
Sisi ndio tunafanya hiyo kazi. Alafu pia tunakuambia kama unataka kutafuta contractor, hivi ndio mtaelewana na tunakuangalilia. Alafu ukishaanza kufanya hiyo kazi, tunakuja tunakuangalilia, tunasema hapa mahali mjenzi amefika, unastahili kumlipa pesa hizi. Akiendelea hivyo ndio usimlipe zaidi kuliko kazi ile amefanya. Alafu pia tuna kama kuko na shida, kama unataka kutafuta materials na unataka mtu yule anaweza kwenda huko akatafuta discount mzuri, akaangalia hiyo material akasema hii ni quality mzuri. Unajua siku hizi material ni mingi, lazima uwe na mtu yule ana advice.
Ndiyo.
Sana sana hiyo ndio kazi ile tunafanya, lakini hatuchori.
Oh.
Ikishachorwa sasa sisi tunaletewa ndio tukupatie cost. Unajua cost ni kila kitu. Sasa sisi ndio tunakwambia bei yake itakuwa hii na utaendelea namna hii.
Okay.
Oh.
Haya, we will revisit that baadaye baadaye, kwa sababu hapa Kenya sijui kama kweli watu wamechangamkia ama watu kila mtu anajifanyia tu mambo yake kwamba mi nataka kujenga, so unasema tu nitafutie watu wa kukoroga, Foreman akuje.
Eh. Natafuta tu foreman. Alafu unapoteza at some point, unajenga bado unajua kwamba hii ni cost nimenunua hii, nimenunua hii, mpaka unapoteza, you lose it.
Sana sana. Sana sana wakishapoteza ndio wanakuja. Lakini wakianza saa ingine, unajua sisi wa Kenya tunapenda hata ile kazi hatujui, tunasema afadhali kufanya na fundi kwa sababu fundi sitamlipa pesa nyingi.
Ndio.
Ndio.
Lakini unajua kwa fundi hajasomea hiyo kazi, kwa hivyo yeye atakwambia kile anajua,
Yes.
Aha.
On ground.
ile iko limited, ile kulingana na experience yake.
Eh.
Lakini sasa sisi tunafundishwa na kama ni materials, unajua materials zote nyingi nyingi, kwa hivyo tunaweza kukurekomendia kulingana na mfuko wako, kulingana na pesa zile uko nazo, tunaweza kuambia hii ndio njia ile mzuri, badala ya kugojea mpaka pawe na shida ndio sasa uongee na quantity surveyor.
Okay. Okay. Haya, turudishe sasa nyuma. Umezaliwa wapi? Umekuia wapi? Ulienda shule wapi? Na pengine umekuia kwenye mazingira gani?
Mimi kuzaliwa nilizaliwa Nyeri County katika kijiji kinaitwa Mathari.
Okay.
Hapo ndio nilizaliwa, ndio nilienda primary school.
Alafu kutoka hapo ndio nikaenda secondary school, nilienda Nyeri Technical. Wakati huo Nyeri Technical ilikuwa secondary school, siku hizi imekuwa college, lakini wakati huo ilikuwa
Technical.
Technical school. Kutoka hapo nikaenda Kangaru High School. Wakati huo ilikuwa mixed, nikafanya form 5 and 6. Alafu ndio nikaingia University of Nairobi undergraduate. Siku hizo quantity surveying ilikuwa ikiitwa building economics, lakini sasa tumeibadilisha, imekuwa Bachelor of Quantity Surveying. Nikasoma hapo, siku hizo tulikuwa tunasoma miaka 3. Kutoka hapo nikaenda nikaajiriwa na Ministry of Public Works kwa miaka 2, nikapata scholarship, nikaenda kusomea project management Canada. Alafu kutoka hapo nikirudi nikaajiriwa kuwa mwalimu University of Nairobi. Wakati niliajiriwa kuwa mwalimu pia nikapata scholarship ingine, nikaenda University of Cape Town nikafanya PhD.
Okay. Sasa hapa tuangalie, umesoma primary, umemaliza secondary, umeitwa chuo kikuu. Ulikuwa sure kwamba kwa hivyo tuseme yani familia, wazazi walikuwa wanajiweza?
Sio sana, lakini walikuwa wana baba yangu wakati tulikuwa wadogo, sisi ni wasaba kwetu. Baba yangu kutoka siku ile ukizaliwa ukianza kwenda shule kuelewa, alikuwa anatuambia neno moja, mimi sina shamba, lakini nitafanya lolote ninaweza ndio nyinyi msome. Sasa hiyo ndio shamba yako. Kama wewe unataka inheritance, inheritance ni masomo. So alikuwa anajinyima mambo mengi. Wazazi wangu walijinyima mambo mengi ndio wahakikishe sisi wote tumesoma.
Mmesoma. Haya, sasa tumemaliza high school, tunaingia sasa kwenye, tuseme tunaingia sasa chuo kikuu. Kwa nini haukusema nitachukua kozi maybe ya hotel, nitachukua kozi ya tourism, ama nitafanya kozi ya journalism ama ya mathematics, ukakimbilia tu kusema kwamba nataka kufanya hii quantity survey? Ni kuitwa uliitwa ama ni wewe mwenyewe ulichagulia?
Sisi tulikuwa tukichagua course ya university tukiwa form 6 wakati huo. So mwalimu mmoja yule alikuwa career master. Nikamwambia mimi ile tu ninajua, sitaki kufanya kazi kama ile baba yangu alikuwa akifanya. Alikuwa akifanya kazi ya animal production. Na mama yangu alikuwa mwalimu wa primary school. So nikasema as long as unanichagulia ile sio hizo, nilikuwa nataka kufanya kitu tofauti. Alafu pia wakati tulikuwa shule, kwa sababu tulikuwa tukifanya hisabati, nikaona kweli hii hisabati hata hawa vijana ninawashinda kiasi. So nikaona kumbe hata ninaweza. So hata kama ni kufanya kazi ile imezoeleka sana kuwa ya wanaume, hata mimi ninaweza. So I loved the challenge. Kufanya kitu ile kwetu sijawahi kusikia mtu mwingine amefanya kitu kama hiyo. So nilikuwa nikitaka kufanya kitu tofauti as a challenge.
Na ukafanya na ukatoboa. Sasa tuje pale kwa this is a male dominated field. Na nakumbuka there's a time nilikuwa nazungumza na one of my cousins. She's also very good in math. Akasema akiwa shule hiyo time wanaume walikuwa na yani ile ukijaribu kusema kitu wanaume unakatwa makali Like zile za wewe hakuna kitu utajua, wanakucheka.
Wanakubash tu.
Alafu finally yeye ndo akaibuka top of her class. So was it the same for you kwamba unasema kwamba mi nataka ni minyane na wanaume hapa, na nikiangalia kweli I'm beating you in this, but kuna mtu ambaye alitokea akasema kwamba "Ah, hiyo tu tunawajua nyinyi, utafika tu mahali na hii utaacha kufanya"?
Ni kweli kwa hiyo field wale watu wengi ni wanaume. Lakini pia unaona ukienda university kama unaweza kusoma na unajituma na unatia bidii, unaona results zikitoka, kumbe hata wewe unaweza. Sasa hiyo inakupatia confidence. Lakini ile changamoto iko kubwa katika hii kazi yetu ni wakati una graduate alafu unaenda kwa site. Kwa sababu hapo unaweza kuwa wewe tu ndio mwanamke peke yako. Alafu ukikutana na hawa wafundi wa contractor, wengi wao ni wanaume. Kwa hivyo wakati mwingine wanasema, "Ah, Hii wewe mama, nini unajua? Wewe hakuna kitu unajua. Na kama uko very young, wanaanza kukwambia, unajua sisi kwetu katika tradition yetu wamama hawafanyangi kazi ya mjengo.
Hatusikizagi wanawake.
Alafu pia kulikuwa na changamoto kidogo nyumbani. Kama ninakumbuka anti yangu mmoja aliniambia, unajua hiyo kazi wewe umeingia hautawahi kupata bwana, kwa sababu bwana hawatakangi wamama kama nyinyi ambao wanawapatia challenge.
Ambao
Lakini nilipata bwana, kwa hivyo hapo hakuwa Accurate.
Hakuwa accurate. Sasa pengine tuambie, turudishe nyuma, your first day umeingia field na maybe mtu akakuona ukaambiwa kwamba he, huyu ni prof, before hata tufike kuwa professor. Sasa umeingia alafu ukasema kwamba yes, nimequalify hii kozi hapa, maybe tuseme uko public works, eh? Nimefanya hivi na hivi, ilikuwa kuwaje? Na pengine kuna changamoto zote ulipitia pale, maybe hiyo kudharauliwa, kuwekwa chini, ama kama ulienda maybe kupatia mtu hiyo the costing, mtu akakuona kwamba ni madam, akasema ah, ah, nini, I feel more comfortable working with yeah, than working with women.
Working with men women.
Has that ever happened to you?
Yes, lots of times. Kwa sababu unaenda pale ukishapatia mtu kama ni costing ama unampatia advice, anaitikia tu, lakini anarudi nyuma yako, anauliza bosi yako.
Shingo upande.
Anauliza bosi yako, anamwambia hebu huyu alisema hivi ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hawezi kuchukua vile unamwambia kama iko accurate.
The gospel truth.
Alafu pia wakati niliajiriwa wakati wa kwanza, miezi ya kwanza, nilienda kwa site nikapata kulikuwa na carpenter mmoja alikuwa akiezeka roof. So nikamwambia vile unafanya hii kulingana na vile imechorwa, wewe unafanya makosa. Akaniangalia hivi, akaniambia, wacha nikuambie kitu. Hata kabla hujazaliwa mimi nilikuwa nimeanza hii kazi.
Nilikuwa nafanya hii kazi.
Kwa hivyo wewe hakuna kitu unaweza kuniambia.
Unaweza kuniambia.
Na pia kwetu alikuwa Mbaluya. Kwetu mahali mimi natoka, wamama hawaongeangi kazi ya mjengo.
Siambiwa.
So kazi ya mjengo tafadhali uachie sisi ambao tunajua.
Tunaelewa.
Wewe usiseme. Nikamwambia hapana, lakini nimetumwa hapa kazi ndio nifanye. Akasema hapana, enda uambie huyo alikutuma, sisi hatufanyangi na wamama.
We.
Na kama wewe tu ndio unaweza kuja, basi hii kazi haitafanyika.
Wacha ikae.
That was demeaning.
That was demeaning. Sasa ukafanyaje?
I know.
So nikamwambia sasa, unajua hutaki kugombana kwa sababu na si unajua watu wa mjengo wako rough kiasi, na saa hiyo kama uko mama na uko young unaogopa kiasi. So nikamwambia sawa, lakini wacha tuongee, nikuambie vile mimi nasema, ujaribu ama ufikirie alafu utaona. Akasema hapana, mimi siwezi kusikiliza. So vile nilifanya, nilirudi kwa ofisi. Sasa tukaja na bosi yangu, na bosi yangu alikuwa mwanaume. Bosi yangu naye alikuwa very supportive. Akamwambia hapana, huyu ndiye ataangalia hii kazi na lazima usikilize na ufanye vile anataka, otherwise nyinyi ndio mtaenda.
Wow. So, is it
So tukiendelea mwishowe wakanipatia respect. Unajua wakikusikiliza wanaanza kuona unajua vile unafanya. Sio vile walikuwa wanafikiria ati umekuja tu kuonekana kwa site. Wanaanza kukuheshimu na wanaanza kukupea respect.
Sasa is it true kwamba wakati mwingine if you are a lady unahitaji ile backup ya mwanaume? Kwa sababu tumeambiwa hata kama maybe unaenda kununua gari, unaambiwa usiende peke yako kama mwanamke, enda na mwanaume. Umeenda kununua furniture, unaambiwa if you have a man there, mambo yanasonga haraka haraka. So ni kweli ukilinganisha in your current line of work?
Kwa mjengo initially ukiwa young inakuwa hivyo. Lakini vile unaendelea kufanya kazi kwa industry na unapata experience na watu wanaanza kusema oh, yule anaonekana anaelewa, anajua vile anafanya, wanaanza kukupea hiyo respect na kukuelewa, so wanaweza kukubali.
Anaelewa nini anafanya.
Lakini initially lazima upate hiyo backup ndio wasikilize.
Inakuwa ngumu.
Alafu tena ukipita hivyo, kama wewe ni msichana mrembo kwanza, kama wewe ungeenda kwa mjengo, wanaanza kupiga zinaitwa
Wangeni harass. Zile mbinja.
Unajua lazima wafanye hivyo. So na wewe umeenda kazi hapo, so Unaona saa ingine haiendi vizuri sana, lakini hiyo ndio industry Lazima ukazane na utie bidii kabisa, ndio hata wao waone kweli unajua vile unafanya.
Unakazana tu. Okay. Title ya profesa, manake ni bado pia hapa pa Kenya hiyo title watu kidogo sana ndo wako nayo. So ni kitu ambazo ni vigezo gani vinahitajika ndo mtu uweze kusoma ufike kuitwa profesa? Na wewe ni ile time uli decide kwamba sitaki tu kuachia hapa maybe kwa hii degree, but I want to advance. Ni kitu gani kilichangia wewe kusema kwamba mi nataka nifukuzie nifike pale?
Sana sana ile imenifikisha hapo ni kuwa mimi pia ni mwalimu hapo University of Nairobi. So ukiwa mwalimu ile inahitajika ni kwanza upate degree ya kwanza. Ukishapata hiyo unakuwa registered, na kwa sababu tunakuwa registered na Board of Registration. Alafu ukimaliza hiyo sasa nikapata hiyo fursa ya kwenda kupata scholarship. So nikaenda nikafanya masters. Alafu wakati nilirudi University of Nairobi, yule the late Professor Magoha was the VC. So akatuita akatuambia, hapana, hapa kuna scholarship na sioni watu wa department yenu wakiapply, particularly the ladies. So akatu encourage, he was very encouraging. Akasema si muapply hizi, so tukapata hiyo scholarship na tuka-apply, nika-apply nikaenda South Africa. Sasa ukishapata PhD ndio ukuwe professor, lazima usupervise watu wale wengine wanafanya research. So usupervise, uandike makaratasi, upublish, ufundishe kwa miaka kadhaa, ukuwe head of department, na zote hizo nimehitimu. So ndio nikapata kuwa professor.
Na inakuchukua kama miaka mingapi hivi?
Inaweza kuchukua muda kulingana na kama field ile mimi niko, sio watu wengi wanapenda kufanya PhD. Kwa hivyo na lazima usupervise kama watatu, wawili, watatu, wanne hivi. So imechukua muda more than 10 years.
Wow.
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 Patience.
Yeah, patience.
Na bidii.
Wow, congratulations. That's not Si, it's not a mean
Asante.
I know it's not a mean feat.
feat. Si kitu tu ati tu unaamka na unasema miaka 10. Kuna mtu angekuwa amekata tamaa hata katikati aseme tu, "Ah, wacha ikae."
Si lazima.
Si lazima.
After all niko na kazi. Naweza lecture na niachane na hii.
Na niendelee tu na maisha yangu.
Lakini pia kutaka kumentor wengine, unajua lazima uonyeshe hawa wasichana wadogo hapa inawezekana.
It can be done.
Yes.
Haya, sasa turudi pale kwa umezungumzia masuala ya sexual harassment pale kwenye field. Imewahi kukukuta? Na kama imewahi kukukuta, ulideal nayo vipi? Kama haijawahi kukukuta, pengine is there any other female that's working under you ashaikuja kukuripotia kwamba nilikuwa huko Nikafanyiwa hivi na hivi?
nikafanyiwa hivi.
Unajua sana sana ni harassment in the sense ya wao kukudescribe ama vile umejivaa ama vile unakaa ama wanataka kudate na labda hutaki na vitu kama hizo. Hizo ziko. Lakini sana sana vile tunaambia hata wale wasichana wadogo ni kuwa you are here as a professional. Lazima uheshimike as a professional. Na vile unaweza kuheshimika ni vile wewe pia unajibeba. Vile wewe unajipresent, hiyo inaonyesha kama wewe ni professional in that area. So sana sana vile tunafanya ni ukuwe very serious na kazi yako, umake sure kazi yako iko above board. Hakuna mtu anaweza kusema umeletwa hapo kwa sababu wewe ni msichana, lakini you have earned your place. Alafu sasa ndio wanakupatia respect. Lakini sana sana pia sisi ukikuwa wewe you are more mature in that field, una protect hawa wengine, ndio una make sure ati hawakui harassed Namna hiyo, na unawa encourage, unawaambia kama sisi tulitoboa, Hata nyinyi mtatoboa.
Hawakui harassed. hata nyinyi mtatoboa. Okay. Sasa pale kwa maswala ya kupata mume, Auntie amesema kwamba unajua wewe this is a very masculine job na wanaume kidogo wanapenda wanawake soft, mtu ambaye anaweza kumfanya maybe awe mke bora. Wewe na mume wako mulipatana wapi, na was he supportive kuanzia pale kusema kwamba good, keep going, ama kulikuwa na changamoto?
Mimi tulipatana, yeye alikuwa contractor, kwa hivyo ilikuwa tu kwa kazi, In the same field, kwa kazi.
The same field.
Na kweli alikuwa very supportive kwa sababu Ndio tupatane na yeye, alikuwa ameona mimi naweza kutrain watu wale walikuwa wakimfanyia kazi na wafanye kazi sahihi, na wafanye kazi ile kama sasa ni kusave costs, unawaonyesha hivi ndio tutahesabu hizi materials zinatakikana na hivi ndio tutafanya kazi ndio iwe sawa. So yeye alikuwa ameona kweli hiyo kazi ninaweza, na pia yeye alikuwa ameona ni I'm of benefit kwa hiyo contracting firm yake. Alikuwa supportive sana sana. Unfortunately he passed on in 2024.
Oh. So sorry.
Sorry, sorry about that.
Lakini so amepumzika.
Sasa before nataka sasa tuingie break, we pay a few bills, lakini before that nataka sasa utuambie ulivyompeleka nyumbani alafu familia ikaona, especially wale walikuwa wanasema kwamba aha, huyo by the way kuoleka itakuwa ngumu sana. Walisemaje?
Sana sana wale ma auntie wangu
Yes, the aunties na wengine wengi.
Na wengine na neighbors na nani walisema, "Hey, kumbe inawezekana." Sasa hatutawahi kumwambia haiwezekani. Alafu pia walisema wacha tuone. Unaona watu wanasema, kama itafika wapi, tuanze alafu tutembee hiyo njia.
Kama itafika wapi.
Alafu sasa waliona na wakaamini. Kwa hivyo sasa hata wao wamejua sio lazima, sio profession yako inaolewa, Ni mtu.
Ni mtu.
Nilikuwa nataka alafu nimuulize swali, Professor.
Ah, feel free, feel free.
Kwa ule mrembo ambaye ama a lady mwenye anafikiria kwamba I think this field is good and nataka kuventure into it, unaweza muadvise aje? Is it a good thing na does it pay? And then number two, how do you quantify in terms of nimekuambia kwamba nataka kujenga 3 ama 6 bedroom house. Je, kwa hii bodi yenyu munasema kwamba tumeset standards za kulipisha ama unalipisha according to probably ile budget yenye mtu anataka kujenga nayo nyumba?
Kwanza kwa wale wangetaka kujoin hii profession, nawaambia hii ni profession nzuri, inalipa vizuri, hatu complain sana. Hata kama maisha ni mangumu kiasi, ni tuko sawa. Kwa profession yetu sana sana vile ningesema, ninge encourage particularly wasichana wa join, lakini ile inakuanga changamoto sana ni kwa sababu ndio uhitimu kuchukuliwa kufanya quantity surveying, lazima uwe good in sciences, particularly physics. Sasa hapo ndio inakuwa changamoto kwa sababu kuna shule nyingi sana za wasichana ambazo hazipeani hizo subject. So unaona kama hufanyi hizo kwa secondary school huwezi kuchukuliwa. So sasa lakini ningewaambia inawezekana, wajaribu. Wale wamefanya hizo sciences, kuna masomo ya kizungu, hesabu, physics na sasa hizo zingine business studies, geography. Kama mtu amefanya hizo amekaribishwa sana. Na inawezekana na ni profession mzuri. Katika bodi ya kwetu kuna vile wameweka scale of fees. Lakini sana sana hizo scale of fees zinategemea na ile budget, ile pesa wewe utawekeza katika huo mjengo. So tunachukua percentage kulingana na hizo pesa ambazo unawekeza hapo. Na sana sana kama unataka for example kutafuta loan, inabidi uje kwa quantity surveyor kwa sababu hata benki haitakupa pesa kama hujapitia, kama haijaangaliwa na quantity surveyor.
Alafu sasa finally, umeshai maybe kupatia mtu quotation alafu mkakubaliana kabisa and then ikafika wakati wa kulipa akasema silipi?
Wengi sana, wengi sana. Katika hii industry yetu kuna vile watu wanataka uwapatie quotation, alafu unaona mtu amepotea, saa hizo hata simu hashiki. Lakini sana sana ni kwa sababu anaona saa ingine, unajua kama mtu anataka kujenga mjengo na labda ile kazi umemfanyia ya estimate iko peji kidogo, anaona hii tu ndio unanilipisha pesa mingi namna hii, lakini hawaelewi ndio ufike hapo ile kazi umefanya, nyuma ya hiyo iko kazi mingi sana.
Namna hii.
Kwa hivyo sana sana kuna wale hawalipi.
Sana. By the way, in our industry hata wale wako na pesa mingi ndio sana sana hawalipi.
The worst clients.
Afadhali wale wako pesa kidogo wanakulipa, mnawachana, lakini tuna vile tunafanya ni kwa industry yetu, kama sasa nikikufanyia kazi na usinilipe, watu wengine wakijua hata ukienda kwao hawatakubali kukufanyia.
Oh, unakuwa Blacklisted kwa industry.
Unajua industry ni kidogo, kwa hivyo unajulikana, kumbe huyu ni mtu yule Lakini wanalipa tena, unamfuatilia sana alafu akianza mjengo pahali atakwama.
Halipangi.
Sasa hapo ndio anaanza kukutafuta.
Anarudi sasa.
Sasa akirudi unamwambia, "Ah, unakumbuka hukuwa umeclear ile clear hiyo ndio tuongee."
Kurudi, kutafuta.
Ndio tuongee hii. All right. Thank you so much for coming, Prof. Tumeshukuru sana kwa ujio wako. Tunakutakia kila la heri kwa kila kitu ambacho unafanya. Alafu huko chuo kikuu mko na mentorship program, pengine mna mentor wasichana?
Sana sana tuna mentor wasichana. Hiyo ndio my next favorite. Besides quantity surveying, my next favorite ni mentoring. Kwa sababu mimi mahali nimefika ni kwa sababu watu wengi sana wamecontribute ndio nikuwe vile niko. Mtu hawezi kusema ni I'm self made. Hiyo siwezi kusema, ni ingekuwa uongo kabisa. Ni watu wengi sana wamecontribute ndio niwe vile niko. Kwa hivyo na mimi pia na I want to contribute to others.
Unarudisha mkono. Okay. Thank you so much for coming. Keep shining, keep thriving. Alafu hope tutakuona tena very soon. Tuje tena tuendelee kuzungumzia mambo ya kuwa mwanamke ngangari.
Asante.
Asante sana kwa muda.